Muhimu. Kwa hiyo tusisubiri tu fursa kama hizo, ni lazima kuhakikisha kwamba tuna bajeti zetu, na hasa kwenye halmashauri. Bajeti zetu zinaenda kwenye miundombinu, na wizarani kwetu sisi tutaendelea na ukarabati wa vyuo mbalimbali hapa nchini kwa maana hiyo hiyo, na ikiwemo ukamilishaji wa chuo cha Kabanga, ujenzi wa vyuo vipya vya Sumbawanga, Dakawa, Mhonda, Ngorongoro unaendelea. Aidha, ukarabati na ujenzi wa baadhi ya miundombinu katika vyuo vya Morogoro, Mpwapwa, Tukuyu, Kasulu, Butimba, Patandi nao unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka huu wa fedha 2021-2022. Kwa swala la miundombinu kuanzia shule za msingi, hasa vyuo vya wanafunzi. Wewe mkurugenzi wa jiji unaendesha gari, wanafunzi wako matundu mawili, wanafunzi 600. Hilo gari afadhali upaki. Na nasema singependa sana nilisema, lakini ina kera au haikeri? Inakera. Kukiwa na uhaba wa fedha utaelewa, lakini jiji gani la uhaba wa fedha? Kwa na sisi wizarani nalo tutahukumiwa kwa hilo hilo katika kuweka miundombinu katika vyuo ambavyo sasa tunavisimamia, hivi vyuo vya ualimu na vyuo vingine vyote kuanzia VETA na Folk Development Colleges na kadhalika. Lakini na vitendea kazi, hadi sasa wizara imetoa mafunzo ya matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia kwa wakufunzi wote 2300 kutoka vyuo vya ualimu vya serikali ambavyo viko 35. Na kama nilivyosema, kwenye vyuo vyenu hivi hela zile za ahueni ya uviko na wenyewe zitakuja. Nimeambiwa tayari maombi yameshapelekwa hazina na tutatarajia usimamizi uwe mkubwa ili tuende kwa kasi. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA vile vile, ikiwa ni kompyuta za mezani, yani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 113 na projekta 186 hivi kwenye vyuo vyetu hivi vya ualimu. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu. Hivyo vifaa vya leo ni nyongeza ili kukidhi mahitaji. Hii itasaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka wanachuo 28 kwa kompyuta moja kwenda wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Hii ni hatua kubwa sana. Hii ni hatua kubwa sana. Huko mbele tunataka kila mwanachuo na kompyuta moja. Lakini kutoka 28 kuangalia kompyuta moja kwa macho mpaka wawili kwenye kompyuta moja inatuhakikishia kwamba kweli ile elimu ambayo inatolewa, ukufunzi unaofanyika katika vyuo vyetu utamfikia mwanachuo vizuri na kumwandaa kwa ajili ya kwenda kutusaidia kufundisha vijana wetu. Kwa matumizi ya vifaa na mifumo hii ya TEHAMA iliyoboreshwa kwenda vizuri, inahitaji pia kuwepo kwa mitandao imara. Hivyo wizara itaviunganisha vyuo vyote vya ualimu katika mkongo wa taifa ili kuhakikisha kuwa vyuo vinaweza kupata mtandao imara utakaowezesha wakufunzi na wanachuo kutumia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi. Kwa mwaka huu tunatarajia kuunganisha vyuo 15 vya ualimu katika mkongo wa taifa. Kazi ya kuunganisha vyuo hivyo inaanza leo tarehe 21 mwezi wa pili 2022 baada ya wizara kuwakabidhi wakandarasi wawili BM Telecommunication na Softnet Solution kazi hii ambayo sasa hivi wanaianza kwa hivyo vyuo 15. Na naibu waziri pamoja na vipaji vyake vingi ni mzuri sana kwenye kukagua ujenzi. Kwa hiyo anatusaidia sana. Na najua katika kutawanyika atatusaidia kwenda kuangalia nini kinaendelea katika shughuli hizi. Leo walimu wenzangu, maana na mimi mwalimu jua mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka nilivyoenda kugombea ubunge. Leo walimu wenzangu mtapatiwa kompyuta za mezani na kompyuta mpakato. Mgao wa kompyuta hizi unazingatia uwiano kati ya wanachuo kama nilivyosema na vifaa vilivyopo katika vyuo vyenu kwa sasa. Yaani utapata kulingana na mahitaji kwamba ulishapata kiasi gani. Jumla ya kompyuta 300 zitagawiwa leo kwa vyuo 13. Vyuo vinne vitapata kompyuta 30 na vyuo 9 kompyuta 20. Aidha, vyuo vyote 35 vitapatiwa kompyuta mpakato moja kwa ajili ya kusaidia idara zenu vyuoni. Kompyuta hizi zimenunuliwa kwa gharama kubwa, hivyo kila mkuu wa chuo na wakufunzi wote, tafadhali hakikisheni kuwa zinatumika kwa malengo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji vyuoni. Najua vifaa hivi vinaweza vikawa abused vile vile. Tunaomba sana muongee na wakufunzi wote na wanachuo kwamba lengo letu ni kutumia kwa ajili ya kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya kufundishia.
Vyuo vyote vya ualimu vizingatie matumizi sahihi ya kompyuta hizi, ikiwemo kuhakikisha ziko katika mazingira yaliyo safi na salama kama ilivyo kanuni na taratibu za kutunza na kuhifadhi vyuo vya TEHAMA zilivyo. Kwa hiyo mimi nahitimisha kwa kuwatakia wakuu wetu wa vyuo mliosafiri kuja hapa kwa ajili ya zoezi hili, msafiri salama mkirudi vyuoni kwenu. Tutajitahidi sana kuwatembelea, kuwasikiliza, kusikiliza na maoni yenu, na mkiwa na maoni ya kutusaidia kuboresha hasa mitaala na shughuli nyingine za elimu, nyie ndio wataalamu, tafadhali msisite kutushirikisha.
Dhumuni kuu la mradi huu wa TESP ni kuendeleza elimu ya ualimu hapa nchini kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kupitia masuala yafuatayo. Kwanza, kuboresha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ualimu katika vyuo vyetu vyote vya serikali 35, lakini pia kutoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kuimarisha mifumo ya miundombinu ya TEHAMA, na pia kuwaendeleza kitaalamu na kuwajengea uwezo watendaji katika utoaji wa elimu ya ualimu nchini kupitia vyuo vya ualimu na taasisi zinazoshughulika na maandalizi ya walimu nchini. Ndugu mgeni rasmi, wanufaika wakuu wa moja kwa moja wa mradi huu ni pamoja na vyuo vyetu vyote 35 vya ualimu vya serikali, lakini pia Ofisi ya Rais ya TAMISEMI, Taasisi ya Elimu Tanzania, Baraza la Mitihani la Tanzania na Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu, yani ADEM. Aidha, wanufaika wengine ni vyuo vikuu na taasisi nyingine zinazoshughulika na elimu ya ualimu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maandalizi yake ya awali, mradi wa TESP ulikuwa na malengo yafuatayo: kuimarisha miundombinu na mifumo ya TEHAMA katika vyuo vyetu 35 vya ualimu vya serikali, lakini pia kuviwezesha vyuo 35 vya serikali kuwa na vifaa na vitendea kazi muhimu kwa ajili ya ufundishaji na ujifunzaji, vikiwemo vitabu, vifaa vya TEHAMA, vifaa vya maabara na mahitaji mengine ya kila siku. Pia kuwezesha uboreshaji wa mitaala ya mafunzo ya elimu ya ualimu inayotolewa katika vyuo vyetu vya ualimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na hata ya baadaye. Pia malengo mengine yalikuwa ni kuwaendeleza wakufunzi wa vyuo vya ualimu vya serikali kupitia mpango wa mafunzo ya ukufunzi wa vyuo vya ualimu, yani Teachers Educators Program. Lengo lingine lilikuwa ni kuwaendeleza wakufunzi kitaaluma kwa kuwapa mafunzo kazini katika maeneo ya utaalamu wao. Lengo lingine lilikuwa ni kuwajengea uwezo wa wakufunzi kwa kutumia TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Pia lengo lingine lilikuwa ni kuwajengea uwezo watendaji wa wizara katika makao makuu katika utendaji wao wa kazi, hasa kwenye maeneo ya upangaji mipango, usimamizi wa fedha, ufuatiliaji na utathmini ya utekelezaji wa kazi mbalimbali. Lengo lingine yalikuwa mengi kuwajengea uwezo management ya vyuo vya ualimu vya serikali juu ya usimamizi wa vyuo husika. Na hapa wiki iliyopita tu tumemaliza mafunzo kwa bodi za usimamizi wa vyuo hivi ikiwa ni sehemu ya kutekeleza lengo hili. Lengo lingine pia ni kuwezesha uandaaji wa kanzidata, yani database ya elimu ya ualimu, yani Pre-Service Teachers Education Management Information System. Lengo lingine ni kuwezesha maandalizi ya kiunzi cha umahiri kwa wakufunzi wa walimu nchini. Na pia mradi ulikuwa na lengo la kugharamia kazi mbalimbali za kitaalamu ikiwemo utoaji wa elimu ya usawa wa kijinsia katika elimu ya ualimu. Pia lengo lingine lilikuwa ni ujenzi mpya wa chuo cha ualimu Kabanga kilichopo katika halmashauri ya mjini Kasulu mkoani Kigoma. Lengo lingine lilikuwa ni kujenga kituo kikubwa cha kuendeleza somo la hisabati katika chuo cha ualimu Dakawa na kukarabati jengo linalotumika kama kituo cha muda cha kuendeleza somo la hisabati katika chuo cha ualimu Morogoro.